Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu zangu, katika siku hii ya leo biidhnillahi lkarim, insha Allah, hebu twende tukajifunze juu ya viumbe hawa wanaojulikana kama majini. Tunapenda kusema kwamba majini wamegawanyika katika mafungu makuu matatu. Wako katika sampuli tatu majini. Naomba elimu hii watu wapate kuijua ili wawajue ni nani hawa viumbe wa kijini. Na vile vile tukiwajua majini tunaweza tukafahamu namna gani tunaweza kukabiliana nao. Hiyo ndio hali halisi ya kuwatambua majini. Sasa naomba ijulikane kwamba hawa viumbe wa kijini wamegawanyika katika sampuli kuu tatu. Lakini sasa maneno haya sio maneno yangu, ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pale aliposema an Abi Tha'labata, kutoka kwa huyu Abi Tha'laba radhiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mungu, rehma za Mungu na amani zimfikie, ya kwamba aljinnu thalathatu asnafi, majini wamegawanyika katika mafungu makuu matatu. Hizi ni aina za majini, mafungu matatu tu. Nieleweke vizuri, hizi si koo tunachozungumzia, sio koo za majini. Tutakuja kuzungumzia koo za majini, maana majini wana koo aina nyingi sana, lakini leo tunaanza na aina kuu za mgawanyo wa majini kwa mujibu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunasema kwamba wamegawanyika katika mafungu matatu kwa mujibu wa Mtume. Jambo la kwanza, sinfu lahum ajniha yatwiruna fil hawa, kuna majini ambao wana mbawa, kazi yao, maisha yao, wanaishi katika anga, wanaruka katika anga, ndo maisha yao. Lakini vile vile aina ya pili tunasema kwamba wasinfun hayatun wa kilabu, na kuna majini wenye asili na sifa kama ya mbwa pamoja na nyoka. Wapo hawa pia ni majini mbwa na majini majoka, yapo haya. Kwa hiyo wapo mbwa wanakuwa sio mbwa, ni majini, na wapo nyoka si nyoka, ni majini. Hapa kuna elimu pana sana kuhusu majini wakiwa kama mbwa na majini wakiwa kama nyoka. Tutakuja kueleweshana vizuri zaidi. Lakini jambo la mwisho tunasema wasinfun yahilluna wa yud'anuna, kuna majini yahilluna wa yud'anuna, kazi yao ni kuweka makazi katika majumba, tunaishi nao. Lakini vile vile hawa majini wanapenda kusafiri safiri, hawa ndio wanaitwa yahilluna wa yud'anuna. Anawajua vizuri Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu. Hii ni hadithi sahihi kabisa. Mpokezi wa hadithi ni At-Tabarani, mpokezi wa hadithi hii. Sasa naomba ifahamike wazi kwamba hizi sampuli tatu katika uchambuzi wa hadithi hizi, sampuli zake ni tatu. Wale ajniha yatwiruna fil hawa ni majini ambao wanaweza kuishi katika anga. Baadhi ya watu huwa wakilala wanapata ndoto, kaona kitu kimetokea Mwanza, yeye yuko Dar, kaona kitu kimetokea mji fulani, yeye yuko mji fulani.
Hizi zote ni dalaili za kuwa anao viumbe wa kijini ambao maisha yao wanaishi katika anga. Ndoto kama hii, lakini si zote ndio zinakuwa hivi, ila yupo mtu anaota vitu ambavyo vitatokea mbele siku tatu nne, lakini yupo mtu anaona kitu ambacho kimetokea jana, yeye anakiona leo. Mara nyingine baadhi ya watu hukaliwa na majini, yani huishi na majini ambao wanaishi katika anga. Wale wakipiga direction dira zao wanaona Mwanza kumetokea nini, ajali, tukio fulani, anakuja kumhabarisha mtu wake. Mtu wake akiamka asubuhi anakwambia nimeota kitu fulani, na kweli hicho kitu kinakuwa kinatokea. Kwa hiyo wapo watu wana viumbe wanaoishi katika anga, wanaishi nao pia na wao. Lakini kuna wale hayatun wa kilabu, kuna majini kama mbwa na kama nyoka. Hawa sasa ndio pale tukashauriwa katika, kwa mujibu wa Uislamu, sio kila mbwa unayemuona ni wa kumpiga, my friend. Kuna jibwa jingine unalipiga kumbe jini. Tuwe makini ndugu zangu, sio kila nyoka unayemuona wa kukimbilia kumuua, mtakuja kuua majini. Kuna kisa kimoja cha Al-Khudhuri, inshallah tutakuja kukitoa kwa wakati wake. Kuna mtu alimuua nyoka na yeye akafa. Taarifa zikafika kwa Mtume, Abu Said al-Khudri ameuawa katika ameuliwa na nyoka. Tena baada ya kuoa muda mchache anakutana na nyoka kaua na yeye kafa. Taarifa kufika kwa Mtume, wanaeleza vipi? Mtume anawaambia yule hakuwa nyoka, alikuwa ni jini. Kwa hiyo ndugu zake wa kijini baada ya kumuua yeye ndugu yao, na wao wamekuja kulipisha kisasi. Sasa naomba ifahamike wazi kwamba wapo majoka, sio majoka, ni majini, lakini sio kila nyoka ni jini, na wala sio kila mbwa ni jini. Mbwa anayekuwa jini hata tabia zake utamuona, hakaikai karibu sana na majibu ya wenzake, na sometimes anapenda zile sehemu ambazo ni nzuri nzuri wanazokwenda wanadamu. Automatically utajua huyu ni sio mbwa wa kawaida. Hata nyoka vile vile. Sasa basi, naomba ifahamike wazi kwamba yale mambwa meusi sana wale ndio mara nyingi wanakuwaga majini wale, na hata nyoka ni wale nyoka wana asili ya kuwa weusi sana, wale mara nyingi ndio wanakuwaga majini. Kwa hiyo naomba hilo swala lijulikane kwamba kuna nyoka jini na kuna mbwa jini. Sinfun yahilluna wa yudhanuna, hawa majini wenye kuishi na sisi wanaweka makazi na wanasafiri. Hawa sasa ndo wamegawanyika katika aina 6660. Wengine tunaishi nao katika majumba yetu. Sasa naomba ijulikane wazi kwamba hawa wanaoishi katika majumba yetu ndo hutuletea kashikashi za hapa na pale, shida za hapa na pale. Namna gani tunaweza kuyamudu majumba yetu yasikaliwe na majini ambao hawastahiki? Kuna zipo dua ambazo ukizifanya zitakusaidia jini asogei wala mchawi asogei. Hizi dua unazifanya, unaandika kwenye karatasi, alafu unazitengenezea na aina ya vitu kama saba. Ndani yake kutakuwa kuna haltiti, kutakuwa kuna mvuje na vitu vingine kama saba. Kisha unafikia pembe nne za nyumba yako. Dua moja mujarabu sana hizi. Dua zenyewe zinasema hivi: wa rizqan jazila wasi'an mutaradima wa amna wa imanan minashaubi salima bima'rufika alma'rufi zidna murahima wa barik lana fi zar'i wad-dar'i daima wanim lana ushban nabatu wa mar'ahu. My friend, hiyo utaiandika kwenye karatasi nne, kisha utakwenda kufikia sehemu nne, na kila karatasi moja utaambatanisha na dawa zisizopungua aina saba, halafu utakwenda kufikia pembe nne. Hapo tena mchawi akija, ujue huyo sio mchawi, huyo atakuwa labda ni malaika tu katoka zake mbinguni kaja kukufanyia survey. Sijui akaja sijui shetani la kijini. Hakuna upuuzi wa kijini utakaosogea katika nyumba yako. Hiyo sasa inakuwa ni nyumba ambayo ishapewa ufalme wa ulinzi. Tutumie njia hizi, Allah atatunusuru na tutakuwa safi na salama. Lakini pia Kitu kingine ambacho nataka nikwambie, wanawachuoni wamezungumziaje hizi aina tatu za majini? Wanakubaliana nazo au ni sisi tu? Wanawachuoni wote wanakubaliana nazo. Mfano hapa tukiangalia katika kitabu hichi cha mwanawachuoni huyu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, anajulikana kama Sheikhul Islam. Yeye anasema nini? Anasema aljinnu asnafun mukhtalifa, makundi ya majini yametofautiana, yako tofauti tofauti. Faminhum man yatiru fil hawa, miongoni mwao wapo wanaoruka katika anga, wanaishi maisha yao katika anga. Lakini wa minhum yakunu kilaban wa hayatin, na miongoni mwa majini wengine wanakuwaga ni mbwa pamoja na majoka. Wapo majini kama hao, wao huwa ni majibwa pamoja na majoka. Aina ya pili, huyu ni mwanawachuoni Ibn Taymiyyah anaichambua hadithi ya Mtume, lakini akasema wa minhum man yaskunu ma'al insani fi buyutihim, na miongoni mwa majini hao wapo ambao wanaishi katika majumba ya wanadamu, wanaishi, yani tunaishi nao. Wapo majini ambao tunaishi nao sisi wanadamu, wapo. Sasa hawa tunaoishi nao ndio mara kadhaa hubadilika na kuwa majini mahaba na kupata kutuingia na kuanza kutuletea shida na dhiki. Ndio maana nikasisitiza tuweke kinga madhubuti, kinga mujarabu katika majumba yetu. Kama mtu anataka kinga, inshallah tuwasiliane tu, tuna uwezekano mkubwa sana wa kukutengenezea kinga mujarab sana, kukufanyia mixer ukaenda ukafukia nyumbani kwako, hutoweza kusikia mchawi wala jini, yani hiyo tena never, hautokaa usikie. Kama utashindwa kuitengeneza hii niliyokutajia, pengine kuna mwingine Mkristo, kuna mwingine ni Muislamu lakini hajui. Sasa unafanyaje? Basi tutafutane insha Allah. Kingine, mwanachuoni mwingine anasema qala al-Imamu Nawawi rahimahullah, Imamu Nawawi naye anasema katika kitabu chake, fihi dalilun ala anna al-jinna yatashakkaluna biashkali mukhtalifa. Akasema kuna dalili ya kwamba majini hujibadilisha kwa mibadiliko ya tofauti tofauti, yani wanaishi katika environment ya mabadiliko ya tofauti tofauti. Kwa hali kama hii akasema wa minha suratul hayati wal kilabi, na miongoni pia mwa viumbe ambao huwa sana kama ni majini, huwa na sifa ya kuwa majini ni mbwa pamoja na nani? Pamoja na nyoka. Hawa huingia sana katika sifa ya kujibadilisha kuwa kama majini, mambwa pamoja na majoka. Hawa mara nyingi sana huchukua au majini hupitia katika sura zao. My friend, ndio maana tunashauriwa sana tusiueue hovyo majibwa, mambwa pamoja na majoka, tusiueue hovyo. Aidha, kuna njia zake maalum za kuweza kuwaua. Umsemeshe bwana, we kama ni jini tusije tukalalamikiana, afu ndo unampiga kama ukiona hajapotea. We nyoka, kama we ni nyoka mimi nakuua, lakini kama ni jini baadaye usije ukalalamika, ndo unakwenda unamteketeza, unamuangamiza, unamuua. Simuue kabla hujamsemesha. Nyoka umemkuta kwako from nowhere. Nyoka hawaishigi kwenye majumba. Leo umemkuta nyoka nyumbani kwako, lazima kwanza upate kujua na kumuuliza kwamba wewe ni jini au nyoka kweli. Kama ni jini, maana yake anapotea, muoni tena. Lakini kama ni nyoka, hana uwezo wa kupotea zaidi ya kukimbia kimbia na kukimbizana. Hapo unaweza kumkimbiza na kumteketeza na kumuua. Kwa hiyo my friend, naomba tufanye hayo, tuishi kwa kuyatambua hayo. Na habari hizi utazipata katika Sharhu Sahihi Muslim, Juzuu ya 14 ukurasa wa 236. Huyo ni Imam Nawawi, naye amesema maneno yake. Lakini Imam Qurtubi naye anasema nini? Tunakupeni vitu hivi ili mpate kujua, hatutoi kichwani mwetu, bali tunasoma ilmu za wanawachuoni. Anasema ajma ahlu sunnati ala anna aljinna ajsam. Haya mambo yamekusanywa na ahlu sunna, wote wanakubaliana ya kwamba majini wana miili. Yaani kuna baadhi ya watu husema jini labda ni kama upepo upepo. Jini ana mwili ndugu yangu. Anaingia vipi katika mwili wa mwanadamu? Hiyo ni elimu tutakuja kuitoa siku nyingine. Ila tambua jini ana mwili kama ulivyokuwa wewe binadamu. Tena akasema yaakuluna wa yashrabuna, majini huwa wanakula na wanakunywa kama tulivyokuwa sisi wanadamu, wanakula na wanakunywa. Lakini wayamutun, na kadhalika wanakufa. Kuna baadhi ya watu wanasema majini huwa hawafi. La, wana uwezo kweli wa kuishi miaka mingi, lakini sio kwamba hawafi. Wakifikia umri wa kufa na wao wanakufa, wana vifo vyao. Na ndio maana ukimsomea jini ulamaa wanasema ukimsomea jini sana anaweza akafa ukamuua kwa kumsomea tu peke yake. Lakini vile vile tunasema walahum ashkalun wa anwa'u mukhtalifa, na wana shikli mbalimbali, wana aina mbalimbali na utofauti mbalimbali. Kwa hiyo naomba ifahamike kwamba majini kama tulivyo sisi wanadamu ndivyo walivyo majini. Sasa nini cha kufanya? Nenda fanya jitihada za kujikinga na majini kama tulivyoelekeza, na kama huwezi basi tutafute kupitia namba zetu hizi unazoziona hapa chini, tutaweza kukusaidia namna gani unaweza kujikinga dhidi ya mashaitani wa kijini. Na mwisho kabisa, usiache kusubscribe, usiache kushare na usiache kulike na kucomment sehemu ambayo haujaelewa, ili mradi upate kueleweshwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.